Kule nje mkifika, cha kwanza ni kuitumia taaluma yenu vizuri mlioipata hapa shuleni. Chuo hiki ni kizuri, mmefanya theory nzuri, mmefanya practical nzuri. Mkifika kule tumieni professional zenu kusaidia jamii yenu. Msifike kule mkadhani kwamba ajira zilikuwa zinawasubiri nyinyi. Hapana. Mkifika huko msichague kazi. Fanyeni kazi zote mtakazokutana nazo, kwa sababu bila hivyo maisha pia ni magumu. Na haya lazima tuambie ukweli kwamba uraiani sio parahisi kama watu wanavyodhani. Huko ni mchaka mchaka, ni mbio kweli kweli, na lazima mjipange muhakikishe kwamba mnapambana na kutransform elimu mlioipata hapa kuiweka kwa vitendo.
Napenda niwasisitize kwenda kuyatumia maarifa mliyopata kuleta mabadiliko chanya katika jamii, na waasa kuwa popote mtakapobahatika kupata fursa ya kufanya kazi za kuajiriwa na kujiajiri, fanyeni kazi kwa weledi, uadilifu, uaminifu na umakini ili kulinda hadhi na upeperushaji vyema bendera ya chuo chetu na wizara kwa ujumla. Tambueni kuwa rushwa ni adui wa haki. Mkiendekeza rushwa, mtajenga miundombinu iliyo chini ya kiwango ambayo inaweza ikaleta athari kubwa kwa jamii na kurudisha nyuma maendeleo ya nchi yetu. Hivyo mkajiepusha na vitendo vyovyote vya rushwa ambavyo mtakutana navyo.
Ajira rasmi ziko chache, na si tu katika serikali yetu hii, hata katika mataifa makubwa yaliyoendelea hakuna taifa ambalo lina uwezo wa kuajiri wahitimu wake wote kwa 100%. Kwa hiyo wale ambao mtaajiriwa, hongera, lakini wale ambao hamtaajiriwa katika nafasi katika ajira rasmi, ninapenda kutoa rai kwamba mfikirie kuna kozi mbalimbali zinatolewa za ujuzi wa aina mbalimbali. Niwaombe sana wanangu mkajikite katika kozi hizo, kwa sababu zinasaidia kutupatia jambo la kufanya.
Ndugu mgeni rasmi, kutokana na ukuaji wa chuo bado kuna uhitaji wa kuongeza na kuimarisha miundombinu yake kama vile ujenzi na ukarabati wa nyumba za watumishi, ujenzi wa karakana, jengo la utawala, hostel na kuongeza vifaa vya kufundishia na kujifunzia katika maabara ya udongo na karakana zetu. Ili kukabiliana na changamoto hizo, chuo kimekuwa kikitenga fedha katika bajeti zake kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu kutekeleza kwa mujibu wa upatikanaji wa fedha. Ndugu mgeni rasmi, chuo kinatoa rai kwa wadau kushiriki na kuunga mkono uboreshaji wa miundombinu yake, na chuo pia kimekuwa kikiendelea kufanya ziara katika taasisi za ujenzi ili kujenga uelewa wa pamoja kwenye mafunzo ya uwanagenzi. Kama ambavyo umeona kwenye maonesho yale, tumeweka mashine ya tofali ya umeme kwa ajili ya mafunzo, lakini kwa ajili ya uzalishaji. Lakini pia tumenunua vifaa vya kuwafundishia wanafunzi namna ya kutengeneza mikanda ya gypsum, lakini hivyo hivyo kwa ajili ya uzalishaji. Lakini ndugu mgeni rasmi, pia vifaa vile vya aluminium ni kwa ajili ya kufunza na kwa ajili ya kufanya kuzalisha na kufanya biashara kwa maana ya watu mbalimbali wenye uhitaji. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya mafanikio sisi kwetu, ndugu mgeni rasmi. Aidha, chuo mwaka wa fedha 24/25 kimeanzisha kitengo cha uzalishaji mali kwa kuanzia tumeshafunga mashine kama nilivyosema, na tuna mpango wa kuingizia serikali jumla ya shilingi milioni 76 kwa mwaka huu wa fedha 24/25, sababu sisi ni taasisi ya serikali na makusanyo hayo yataelekea kwenye pato la mfuko mkuu wa serikali. Ndugu mgeni rasmi, aidha tunaendelea kuishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kufungua fursa ya ajira kwa wataalamu mbalimbali kuanzia Januari hadi Desemba. Chuo cha Maendeleo ya Jamii Ufundi Misungwi tumepokea jumla ya watumishi wa kudumu 11.
Tunaamini kwamba kutokana na mafunzo tunayopewa katika chuo hiki, tunao uwezo wa kujiajiri kwa asilimia kubwa pasipo kutegemea ajira za serikali au kampuni binafsi.
Kwa mfano kwenye civil engineering tumefundishwa kujiajiri wenyewe. Kwa mfano kwenye vijumba vyetu hivi tulivyovijenga, kwa mfano vipo pale.
Kutokana na elimu ambayo tumepewa, tuko vizuri, tunaweza kujiajiri, tunaweza kuanzisha mradi na kwa kuunda jumuiya kwa ajili ya kitu fulani na tunaweza kujiongoza.
Chuo chetu kina baadhi ya changamoto zinaweza kutusibu katika baadhi ya sekta mbalimbali, kama vile upande wa survey. Kuna baadhi ya vifaa ambavyo ni imara zaidi ya kama vile hatuna. Upande wa soil, upande wa practical kuna baadhi ya vifaa vile ambavyo hatuna. Tulikuwa tunaomba kama serikali iweze kutusaidia kuweza kutuwezesha vifaa zaidi tuweze kusoma kwa uimara zaidi.
Lakini pia serikali tungeiomba ikatuongezea vifaa zaidi vya kuongeza zile testi ambazo kwamba hapa hatuwezi kuzifanya. Kwa mfano tungeletewa vifaa vya CBR.
Serikali tusaidie katika vifaa vya survey, ikiwemo kama vifaa kama total station, kuna GPS receiver, kuna vifaa ambavyo ni vichache na havitoshi kulingana na wanafunzi wengi.
Chuoni hapa tuna upungufu wa kompyuta kwa sababu kompyuta zinatusaidia kuchorea ramani za majengo ambapo wanafunzi wengi hawana, na kuna wengine wana mazingira magumu ambapo hawawezi kuzipata kwa wepesi. Kwa hiyo serikali tunaomba itusaidie kuzipata kompyuta ili turahisishe uchoraji wa majengo katika chuo chetu tuweze kufanikiwa.
BMG, pamoja daima.